Msichana alikimbilia kuelekea barabarani kumwokoa mkono uliojeruhiwa. Wakati huo, lori lilikimbilia kuelekea kwake, lakini katika sekunde kabla ya mgongano, dereva alizungusha usukani kwa wakati. Msichana alinusurika kwa sababu hii. Hata hivyo, dereva hakuwa na bahati. Gari lilianguka kwenye jabali, likimwacha katika hali ya kutokuwepo. Msichana alihisi hatia, aliamua kumchukua nyumbani kumtunza. Dereva alipoamka, aliona alama ya kipepeo shingoni mwa msichana. Kwa hiyo alimrukia kama mnyama na akampa $1 milioni kama mpango. Msichana alichukizwa na tabia yake mbaya. Ijapokuwa alikuwa amejeruhiwa, msichana bado alimfukuza nje ya nyumba. Lakini msichana hakujua kuwa vitendo vya dereva vilikuwa jaribio la kuokoa maisha yake mwenyewe. Ilibainika dereva alikuwa tajiri mfalme aliyeugua ugonjwa sugu. Miaka 3 iliyopita, kasisi mmoja alikuwa amemwambia kuwa ataokoka tu kama atakaa usiku mmoja na msichana mwenye alama ya kipepeo mwilini. Kwa hivyo, tajiri mfalme alianza kutafuta kila siku msichana ambaye anakidhi hali hiyo, lakini hakupata chochote. Alikuwa karibu kukata tamaa. Wakati bahati ilimfavori siku hiyo, ikimwachia msichana ambaye anakidhi vigezo, lakini alikuwa na haraka mno na kumfanya msichana amwelewe vibaya. Baada ya kufukuzwa, mara alimpigia simu msaidizi wake kuchunguza msichana huyo. Upande wa pili, msichana hakujua chochote kuhusu hili. Alichokijali ilikuwa ada ya matibabu inayohitajika kwa matibabu ya mama yake. Mama yake alikuwa ameteswa vibaya na ugonjwa. Alimsihi binti yake amwachie. Msichana ghafla alihisi hana msaada. Wakati huo, malori kadhaa yalielekea mlango. Ilibainika baada ya kujua hali ya msichana, tajiri mfalme alikuwa amewaalika timu bora za matibabu za nchi, lakini sharti la matibabu lilikuwa kwamba msichana alikubali kumwoa. Kwa ajili ya mama yake, msichana alilazimika kukubali. Baadaye, tajiri mfalme alimchukua msichana nyumbani kwake, lakini msichana hakuwa tayari kiakili bado. Hata wakati tajiri mfalme alipomwonyesha cheti cha ndoa kilichopatikana hivi karibuni, hakufaa. Tajiri mfalme hakutaka kumlazimisha, kwa hivyo akaondoka. Kesho yake msichana alipoamka alivutiwa na ghasia nje. Alitoka nje na kuona watu wakimhuzunisha tajiri mfalme. Alikuwa karibu kujua kinachotokea. Wakati msimamizi wa nyumba alipoonekana ghafla, aliamuru watumishi waletene na zawadi zilizopangwa mapema na tajiri mfalme.